Tuelekee Wajir ambapo viongozi kutoka kaunti hiyo wameandaa kongamano linalokusudiwa kuleta uwiano miongoni mwa jamii zinazoishi katika kaunti hiyo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi iliyoamuru gavana Mohamed Abdi Mahmud kusalia mamlakani, uamuzi ulioibua hisia mseto miongoni mwa jamii. Kongamano hilo linaloshirikisha viongozi wa kisiasa na wa kidini miongoni mwa washikadau wengine linalenga kuleta pamoja viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ndogo sita katika kaunti hiyo ya Wajir.
To go to business and deal with the issues that are before us. And that is none other than service delivery to the county people of Wajir.
Na wanafunzi wa chuo cha Tom Mboya wamesusia masomo kwa siku ya pili sasa, wakisisitiza kuwa ni sharti waelezwe bayana hatma ya masomo yao. Hii ni baada ya ripoti iliyochapishwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kusema kwamba kuna baadhi ya masomo ambayo yanafunzwa katika chuo hicho na ambayo hayajaidhinishwa na Wizara ya Elimu na Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu. Wasimamizi wa chuo hicho hata hivyo wamekana madai hayo ambayo wanasema yanaleta taharuki miongoni mwa wanafunzi.
Because that is going to open up things. Kita.